Kutokana na ongezeko la majeruhi wa ajali wanaohitaji upasuaji katika vituo vya afya nchini, Wizara ya Afya imetoa tahadhari kwa watumiaji wote wa barabara kuhakikisha wanafuata sheria ili kuondoa ajali zinazoweza kuepukika katika msimu huu wa sikukuu. Hayo yamesemwa na Katibu Mkuu wa Wizara ya Afya Profesa Abel Makubi alipofanya ziara katika Hospitali ya Rufaa ya Mkoa wa Dodoma kutembelea wodi za wagonjwa wa upasuaji ambapo zaidi ya asilimia 70 ni wagonjwa wa ajali.
Leo nimekuja katika hospitali yetu ya mkoa ya rufaa ambapo hapa tumeweza kutembelea hii wodi ya wagonjwa wa upasuaji, lakini zaidi wale wanaopata ajali, na tumekuta wodi imejaa wagonjwa hawa, na hii wodi inasemekana zaidi ya wagonjwa ambao ni asilimia 70 ya wagonjwa walioko humu wanatokana na ajali na nyingi ni za bodaboda. Sasa hii sio kawaida kwa sababu wodi zetu za upasuaji miaka ya nyuma zilikuwa zinajaa wagonjwa wenye matatizo ya upasuaji kweli, labda ambayo yanatokana na magonjwa, lakini sio ajali. Lakini sasa hivi tunakuta wodi zetu za upasuaji zinajaa wagonjwa ambao wanatokana na ajali. Sasa hii sisi kama serikali tumekuwa tukichukua hatua mbalimbali, mojawapo ambayo sisi kama Wizara ya Afya tungependa kutoa wito kwa wananchi ni swala la kuendelea kuwakumbusha madereva umuhimu wa kuelewa kwamba afya za wananchi ni za muhimu. Kwa hiyo waweze kuendesha magari au pikipiki au mabasi kwa uangalifu. Na hapa tunahitaji kutoa elimu. Tumekuwa tukitoa elimu mbalimbali kupitia TV, kupitia mabango na kupitia mitandao ya kijamii kuwakumbusha drivers pamoja na abiria wote waweze kuzingatia swala la kujikinga na ajali na kuwa na umakini. Tumekuwa tukishirikiana na wenzetu traffic, Wizara ya Mambo ya Ndani, Wizara ya Afya imefanya mafunzo mbalimbali kwa madrivers kwa ajili ya kuwasaidia ili waweze kuwa na umakini wanapokuwa wanaendesha haya mabasi, na vile vile wananchi pia wakiona kama kuna dereva ambaye anaendesha gari bila kufuata sheria, basi wanaweza kutoa taarifa mbalimbali.
Katika ziara yake hiyo, Profesa Makubi aliwaagiza waganga wakuu wa mikoa nchini kushirikiana na Jeshi la Polisi, Kitengo cha Usalama Barabarani, kuwapima madereva afya ya mwili na akili ili wanapogundulika na tatizo waende hospitali kupata tiba stahiki.
Kuna wengine wana matatizo ya kiafya, wengine wana matatizo ya macho, kuna wengine pia unakuta hasikii, lakini kuna wengine pia unaweza ukakuta na matatizo ya pressure au matatizo mengine ambayo yanafanya mwili uwe mdhaifu ashindwe kuendesha basi au gari vizuri. Kwa hiyo tumekuwa tukiendesha zoezi la upimaji kwa madereva na kuwapa elimu ya kuwakinga wananchi wanapokuwa wanatumia hivi vyombo vya moto. Kwa hiyo na sasa hivi tunatoa wito kwa mikoa yote na wilaya zote, waganga wakuu wa mikoa waweze kuendelea kusimamia zoezi la utoaji wa elimu kwa madrivers na abiria ili wananchi waendelee kujikinga na hizo ajali, lakini pia panapowezekana waweze kushirikiana na trafiki kufanya upimaji wa afya za madereva ambao pia ni muhimu kujua kama wako katika hali nzuri. Na hilo nisisitize kwamba hata madrivers wanapoenda kuchukua leseni zao ni vizuri upimaji ufanyike kwa uaminifu. Tuone kweli kama mtu anaweza kuona, kwa maana driver, je, driver pia anaweza kusikia, lakini pia driver ana afya njema ya kuweza kuendesha hicho chombo cha moto.